Tunaomba ama MCAs wasiimpeach governor na hiyo barabara. Kujeni tuzungumze, kujeni tuongee. Spika, mimi ninajua kwamba wewe unatakikana kuwa neutral katika serikali ya kaunti. Wewe ni mtu neutral ambaye unashikanisha serikali. Kwa hivyo ndugu yangu Roba, nilisikia jana ukiitwa usiku Roba, tafadhali sana, wewe ni Governor Guyo amekuchagua. Sisi hatujakuchagua. Sisi hatuna shida na wewe. Sisi hatujakuchagua, umechaguliwa na Governor Guyo. Sisi tulichagua Guyo kwa kura zetu. Kwa hivyo wewe heshimu Guyo, tafadhali usitoroke na ma MCAs wetu, uwalete chini, tukuje tuketi chini na wazee ya kabila zote za Isiolo. Governor, niko na hakika sisi ndio tulimchagua na atatusikiza. Tafadhali sana, msitupeleke katika vita. Sisi hatutaweza vita jameni, sisi bado tuko nyuma. Tuko nyuma kidogo, watoto wetu wako na shida, watoto wetu wako na taabu kama watoto wa Wakenya yote. Si ati Isiolo tu ndio taabu iko. Taabu ambayo tuna experience ya ukosefu wa pesa, wa kazi iko katika Kenya nzima. Sio Isiolo. Usilete kusema kuwa Guyo ndio ameleta shida Isiolo. No. Hii ni shida ambayo tuna experience Kenya mzima. Kwa hivyo bwana Spika, nasikia ukiitwa Roba, ndugu yangu, nakusihi, Guyo is your boss. He is your boss. Na kikatiba inatakikana umuheshimu. Kuja chini baba, kuja chini, utakuta utaalamu wa hali ya juu, utakuta wazee ambayo wamenolewa ki AJS, na sisi tutaketisha Guyo kwa hii nyasi na atatuambia shida yake na nyinyi ni nini. Hatujazungumza na MCAs more than 3 days. Mimi sipati la Timalo, sipati la Mantile. Kwa hivyo ninashuku wako wapi? Where are these people? Wako wapi? Kama governor amefanya makosa, governor ni governor wa wananchi, my friend. Sisi ndio tumechagua governor. Governor atatoroka nyinyi watu tano, lakini hawezi toroka kaunti nzima ya Isiolo. Kujeni tuketi chini tuwasiliane. Jameni, msitupeleke katika tu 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 ya matia gas. Hatutaweza. Sisi tunakula saa hii mikono, tuko na taabu. Sisi tunatafuta kitu kidogo kidogo ya kukula, maana Kenya yetu ina experience taabu.
Mimi kwa majina naitwa Mzee Omar Gabra. Apili yangu ni kwa waheshimiwa ama MCAs mpaka Isiolo, speaker ya Isiolo County. Kenya inatawaliwa na rule of law. Sheria ambayo inatawala Kenya inasema ya kwamba chochote itakayefanyika katika taifa la Kenya ni lazima kuwe na community participation. Jameni, watu wa Isiolo na wauliza, mumehusishwa kama jamii? Have you done any community participation? Bwana Spika, mahali uko, hebu sikiza hiyo sauti ya community. Tunahitaji community participation. Ni tabling tu mulifanya, bado barabara ni ndefu, sheria haivunjagwi. Although sometimes people like to bend the law, no one is allowed to break the law. Rudi katika katiba ya taifa la Kenya, husisha community participation, then tujue are we Kenyan by birth all tuko hapa kama wageni wa kutoka nje. I believe hatukutoka nje, si ni wazaliwa. Kuna jambo ambaye inakuaga wakati wa uchaguzi ya leaders katika county level, hata wakati wa county council ya zamani. Wale wanataka viti ya chairman wanachukuaga ma MCAs, wanatoroka naye hapa, wanatoroka naye pale, lakini hatujaona kama hii ya siku ya leo. Out of 18 MCAs, ati 16 ndio wamevote, wawili ndio hawakuvote. What happened? What goes wrong? Je, gavana yetu ni mubaya kiango hiyo yote? Mimi nafikiri kuna kitu kilifanyika, kuna kitu kilifanyika ambaye si jambo la kawaida. Kwa hivyo ninaona ya kwamba kulingana na fikra yangu, hawa ma MCAs yetu yote ni kama wamekuwa abducted ama wametekwa nyara. Wa zamani walikuwa wanawasiliana na wanawake yao, wanawasiliana na mandugu yao na mashemeji yao na hata wazee wao. Isiolo tunatawaliwa na tunajitawala Na utaratibu ya sheria ya taifa la Kenya. Sisi kama Isiolo tuko na so many council of elders of every clan ambaye tuna uwezo ya kutatua tatizo kidogo kidogo ya hapa na pale. Kungelikuweko na community participation, yani kaunti mzima haingebaki empty na maofisi yote inafungwa siku ya leo. So I am appealing to those guys ambaye wako nje, wale ambaye wametekwa nyara kama ni ma MCAs, waachiliwe wawe huru. Barabara ni ndefu ya kuweza kuimpeach governor. Sio tu unaamka tu one morning bila community kujua na kusema tumemuimpeach. Sisi kama watu wa Isiolo, sisi kama wapiga kura, si wanasiasa, tunasema ya kwamba hayo hayakufanyika kwa ile njia ambayo inatakikana. Tunataka irudi kwa dialogue, tuirudi kwetu kwa sababu sisi ni wapiga kura. Leo mkitutema 2027, kwani mtajipeleka wapi? Kwa hivyo sisi tumeikemea kama wenyeji wa Isiolo County na tunaomba interference ya wasimamishi ya ugatuzi katika taifa la Kenya wakisaidiana na President of the Republic of Kenya, Deputy President, waingilie kati ili Isiolo County iweze kurudi katika hali ilivyo.